Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, waongozi wa msikiti wanasema tuondoke kwa salama, tuondoke kwa salama, tuondoke kwa salama, tusije tukautia msikiti dosari. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yaani wale ndio wakuondoka, mtu kuondoka. Wale ndio waondoke. Hamna tena. Hata ukifa unaenda motoni. Kiugomvi na askari polisi. Viongozi wamesema. Tujiulize tunataka nini hapa kama kutoa swali. Na uwezekano wanazungumzia maandamano hakuna.
Kwa kaka, una kitu cha kuongea? Naomba una kitu cha unaweza kuongea kidogo kuhusu hili swala. Unaweza kuna kitu chochote unaweza kuongea kuhusu hili swala, labda nini, labda kwa nini watu wanafanya.
Hili swala halina kichwa wala halina miguu. Sasa huwezi kulizungumzia tu papo kwa papo sababu hata maandamano yenyewe hakuna. Unataka nini? Bora tujiondokee tukakae uswahilini, sababu tuliambiwa na vipeperushi vilikuwepo bwana, Ijumaa tarehe 2 njoo hivyo kama vipi maandamano. Imekuja misikiti ya karibu maandamano wapo kimya. Sasa unadhani tutakuwaje?
Kwa hiyo swala la maandamano halijatangazwa rasmi.
Viongozi hawajatuambia kitu chochote bwana kuhusu fulani, wamekaa kimya na sisi tukae kimya tuondoke.
Kwa hiyo hamna sababu ya
Wanaotuyumbisha ni viongozi, hawatuambie kitu kamili.
lakini si wametangaza sasa hivi watu waondoke.
Njoo sasa hivi sasa njoo tunashauriana hapa tuondoke, watu wengine tunaona wanaondoka.
Yeah.
Tuende wapi? Wenyewe waondoke, tuende wapi?
Vile vipeperushi walivyotoa ina maana gani?
Kuna vipeperushi vimetoka na wewe unacho kimoja hapo tukipiga picha.
Wametoa vipeperushi bwana Ijumaa maandamano.
Kipeperushi unacho hapo.
Nacho ndio.
Hebu kionyeshe kipeperushi hicho.
Sisi kama Waislamu, Mtume ashaongea katika vitabu vya Qur'an na Mwenyezi Mungu amesema, makafiri wakiwachokozeni, msipigane katika misikiti. Kama watafateni msikitini, piganeni nao. Man ra'aba minkum mukra kalu an yuru biyadihi fa illam yastati fa bil insani. Kafiri akikuchokoza pigana naye. Kama utashindwa kupigana naye, kataza kwa mdomo, au mashehe wakataze wale waondoke. Sio wanatuambia sisi tuondoke hapa, tuko msikitini, nyumba ya ibada. Sawa?
Kwa hiyo maandamano yale yani
Sisi tunachotaka dini ieleweke, ifahamike kwamba dini ya Kiislamu ni ipi na inaongea nini, tueleweke. Sio kama ni kila siku wenye kuonewa.
kwa hiyo nasema kwamba nyewe mnaonewa, ni kweli mnaonewa.
Tunaonewa sana, tunaonewa nakwambia.
Una uhakika gani?
Na mimi nina uchungu na dini.
Una uhakika gani kama mnaonewa?
Mimi sikamwiti askari anipige na bomu hapa, naenda peponi. Kwa sababu napigania dini ya Allah. Nani anayebisha mashehe? Kama atabisha shehe hapa ni mnafiki, hana msimamo. Atakuwa hana msimamo na dini, lakini kwa mtu mwenye msimamo na dini anaweza akapigana.
Wapishe.
Wanaokimbia wengi wao.
Msikilize, hapa ni kuondoka.
Hapo ni wauni, hamna mtu ambao
Hawa ni wahuni tu, sio waumini hawa. Waumini wa kweli wametulia, wanaendelea na shughuli zao.
hao ni wauni tupo hapo.
Kinachowakimbiza kikimbia. Tulieni. Mnakimbia.
Nenda, una sababu ya kukaa hapo. Wewe nenda ndani, una sababu. Wewe ni Muislamu, sio Muislamu, unaandamana nini? Na huyo nani?
Huyo wewe unafanya nini?
Mimi ni mwandishi wa habari. Mimi ni mwandishi wa habari.
Nenda huko. Tena huko kifupi kama nini?